Kwa hiyo nikushukuru mchungaji, usiogope. Hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimtumikia moyo kwa unyenyekevu na kwa kushuka, tunategemea Mungu siku moja atatufuta machozi. Kwa hiyo mimi napenda na nimejisikia vizuri kwa ajili ya washirika, lakini pia nimejisikia vizuri kuendelea kumlea Viki. Mimi nimemlea akiwa bado binti hajaolewa, akiwa mtoto kule Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemlea akiwa bado mtoto, nikapenda kwamba pia alimpenda Mungu yungali kijana, na mpaka amekuwa mshirika mzuri yuko hapa. Mungu aendelee kukubariki mchungaji. Lakini pia mimi napenda kufanya huduma shirikishi, sibagui makanisa. Hata wakiniita Roma, maadamu wanipe kuhubiri naenda. Hata wakiniita Waislamu wanipe kuhubiri naenda. Yesu aliingia katika kila sinagogi, alihubiri Injili, maana kusudi la Yesu lilikuwa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa sifungwi na mipaka. Mimi ni mhubiri sio wa TAG tu, ni mhubiri wa watu wote duniani. Ndio maana injili hizi zinaandikwa waraka kwa watu wote, injili kwa watu wote. Kwa hiyo naomba jisikie vizuri, na hata mchungaji akiniita kwenye makongamano nakuja, wala sina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru Mungu, nimeongozana na ndugu yangu ambaye tunazunguka pia maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya huduma hii ya kurusha. Leo hii hapa narusha, dunia nzima inatuangalia. Dunia nzima, kila kona, ukisinzia wanakuangalia, wanasema ile yule amezidi kusinzia. Haleluya! Kwa hiyo nipende kumpa nafasi. Nimezunguka naye, tulikuwa Iringa, mikutano hapa Dar es Salaam, tunaenda naye kufanya huduma na maeneo mbalimbali. Naye ana moyo wa unyenyekevu sana, naye nimetokea kumpenda. Mungu akubariki, endelea hivyo hivyo. Njoo ulisalimie kanisa la Bwana na Mungu akubariki. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Basi namshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kutumika pamoja nanyi. Ninyi ni marafiki wazuri na nimefanyika rafiki tayari, naamini. Tutakuja tena na tena. Mungu awabariki.
Asante sana ndugu yetu, Mungu akubariki sana. Lakini pia niwashukuru wanangu wa pale Tandale. Mi kwaya zangu zimealikwa maeneo mengine, nikasema sitakuja peke yangu. Nikawasiliana na rafiki yangu mchungaji wa pale Tandale, akanipa kwaya yake kwamba nenda nayo kafanye na huduma. Na nimewapenda, naomba msimame hapa. Mama mchungaji amewatolea unabii kwamba mkipata wachumba hapa mje Mbegu. Naomba mje, mbona mnakaa huko nyie? Ehe. Vijana mimi nimewapenda kanisani kwangu, ninawaita mara kwa mara pia kufanya huduma, na ni vijana. Nadhani kuna mtu aliyeolewa hapa nyie? Wote hapa hakuna oa, aliyeoa wala aliyeolewa. Mmoja tu huyu hapa. Na nani? Na wawili tu. Aha, wawili kwaya nzima, na sio hawa hawa. Wako na wengine hawajafika. Ni kwaya kubwa. Na washukuru sana kwa ajili ya moyo wenu wa kujituma na kumtumikia Mungu. Naomba msalimie jina kwa ufupi. Mimi naitwa fulani, nimeoa, sijaoa. Mimi naitwa fulani, nimeoa, sijaoa. Mimi naitwa fulani, na mchumba, sina mchumba. Salimieni, mimi napata niwape nafasi. Sasa vijana, msianze kuomba namba zao. Kuna utaratibu, mtu anapooa lazima upitie kwa mchungaji Mwakajugwa akuandikie barua iende kwa mchungaji anayewalea, na ndio inakuwa hivyo. Lakini ukiomba namba nikapata taarifa mimi nawaambiaga watu mimi ni mchungaji wa kanisa mahali popote, nitaanza kukushughulikia mimi mwenyewe hapa. Haleluya. Naomba msalimie mara moja moja.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ufupi.
Bwana asifiwe sana. Tunawapenda Kisewe. Umetubariki pia. Naitwa Octavian Pochesi, mwenyekiti wa kwaya ya Uinuzi.
Asante. Umeoa hujatoa sifa, umeoa hujaolewa?
Sijaoa, sina mchumba.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kwa jina naitwa Neema Mwita, sijaolewa na sina mchumba.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Veronica Evaristi, Nawapenda.
Umeolewa hujaolewa?
Sijaolewa.
Na mchumba huna?
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Remi Erasto, sijaolewa na sina mchumba.
Yaani mnaona uzito. Kwani kuna uzito gani? Nyie semeni tu wanangu, mjisikie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Matthew, sijaolewa, sina mchumba, nasoma.
Asante. Sawa sawa, umeongeza na nyingine tena. Anasoma mwanafunzi.
Kwa majina naitwa Jessica Zabron, sijaolewa na sina mchumba, ni mweka hazina wa kwaya.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Shilazi au Baba Naomi, nimeoa.
Safi sana.
Haleluya. Tunawapenda. Karibu Tandale. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Masa Anthony, sijaolewa.
Bye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Kwa majina naitwa Michael Benson na miaka 17, sijaoa, sina mchumba.
Asante tafadhali, maana yake miaka bado kijana mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angel Mali, nimeokoka, nampenda Yesu na mchumba.
Asante, si unaona sasa. Sasa kabla hawajakaa kuna wimbo wenu mmoja na upenda unasema tumika. Unajua kuna watu wameingia makanisani wanafikia wamekuja kustarehe. Kila mtu hapa anakuja kutumika, kumtumikia Mungu. Kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu. Tupo hapa tu kuchocheana. Wakati nasema hapo, anza kuandaa huo wimbo. Naomba waimbe hao watu mniruhusu. Mimi nahubiri kifupi sana, alafu baada ya hapo maombezi ndio nitakuwa na muda mrefu wa maombezi. Tutaomba na watu hapa, mtajazwa Roho Mtakatifu, na hata kama ulitoka saluni leo utadondoka hapa, tunakubebelea. Leo hapa tunaingia kwenye karakana hapa. Kujazwa Roho Mtakatifu. Nisikilize kidogo kabla sijasoma maneno haya.
Kama kuna vitu ambavyo watu wanavipuuza na kuviona vya kawaida,
Ni namna ya watu kutafuta ujazo. Nakumbuka miaka ya nyuma 80, wakati mimi naokoka huko nyuma kabisa, miaka ya 80, ilikuwa Mkristo akiokoka cha kwanza alikuwa anatafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini kadri miaka inavyoendelea, Roho Mtakatifu tunaanza kumuona ni kitu cha kawaida, tunaona ni sehemu ya dini, tunaona ni sehemu ya kitu tu cha kawaida. Lakini nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kama unavyomhitaji Mungu katika maisha yako, unatakiwa kumhitaji pia Roho Mtakatifu, maana ni Mungu. Kama ambavyo siku zote unamuita Yesu nisaidie, ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, naye ni Mungu, anahitaji kukusaidia. Na ndiyo maana Mkristo yoyote kama hajajazwa Roho Mtakatifu hawezi akaomba ipasavyo, hawezi akafanya kazi ya Mungu ipasavyo. Na ndiyo maana tunapofundisha habari za Roho Mtakatifu mahali hapa, tunataka ujazwe nguvu za Bwana ili umtumikie kwa viwango na upako na nguvu. Na asubuhi ya leo tamani kujazwa nguvu za Bwana. Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Pili, nianze na habari za mtu mmoja aliyekuwa anatamani huduma ya Eliya, aliitwa Elisha. Wafalme wa Pili, tuanzie ule mstari, tasoma mstari machache lakini nitatoa mafafanuzi. Mstari wa mlango wa pili mstari wa 9 anasema, hata walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote kwangu utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwao. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianzie na mstari hii. Eliya alikuwa ni miongoni mwa manabii wa Bwana ambaye alifanya huduma kipindi cha mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Ahabu.
Na huyu Ahabu alioa mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Yezebeli. Kipindi hiki taifa la Israeli lilipita kwenye kipindi kigumu kuliko vipindi vingine vyovyote, kwa sababu huyu mama na mfalme Ahabu
wakawa wamefika mahali wamepatana kuhakikisha taifa la Israeli linamwacha Yehova, linamwacha Mungu wa kweli. Biblia inasema huyu mama Yezebeli akaushawishi moyo wa Ahabu mfalme kwamba watu hawa hawahitaji kumwabudu Mungu tena anayeitwa Yehova, wanahitaji kugeuzwa kuabudu miungu mingine. Lakini wakati wa kipindi hicho huyu mama anapanda mbegu mbaya. Alikuwepo nabii Eliya aliyesalia kusimama imara kuhakikisha Israeli inabaki na Yehova, inabaki na Bwana, inabaki na Mungu. Na asubuhi ya leo, baki na Mungu katika maisha yako. Haleluya! Biblia inasema wakati huo Eliya akawa amesimama na kusudi la Bwana. Wakati huo taifa la Israeli wanahangaika, wanatangatanga, hawana Mungu wa kweli, wakashawishiwa, wakaanza kuamini imani ya mwanamke huyo Yezebeli, wakifuata mafundisho potofu. Lakini Eliya aliwaambia kama Mungu aishivyo, haleluya, akawaambia kama Mungu aishivyo, nataka nijue wanaomwabudu Mungu wa kweli na Yehova. Kitendo hiki ambacho Elisha alikifanya, alikuwa ana mtu wa karibu aliitwa Elisha. Huyu Elisha alikuwa mkulima na ni mfugaji, lakini ilifika mahali ambapo alipoona Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya Eliya, akatamani sana na yeye atumiwe na Mungu. Na asubuhi ya leo natamani utumiwe na Mungu, natamani utumiwe na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema akaacha mashamba, akaacha mifugo, akaambatana na Eliya. Akasema, Eliya, kokote uendako tutaenda wote, maana ndani ya moyo wangu natamani huduma njema ndani ya maisha yangu. Na asubuhi ya leo hata wewe ambaye unatamani huduma, lazima leo ije huduma ndani ya maisha yako. Bwana kutana na wewe, ainua viwango vyako vya kiroho, vile viwango vya upako na nguvu za Bwana.
Na huyu Elisha
Aligundua kwamba muda wa kutumika Eliya umekwisha. Eliya akawa ameanza safari ya kuaga vituo vyote vya wana wa manabii, aondoke akapumzike na baba. Maandiko yanasema Eliya akaanza safari ya kwenda sehemu moja inaitwa Gilgal. Akaanza akasema, Elisha kaa hapa, mimi naenda Gilgal nionane na wana wa manabii huko. Elisha akasema, kama Bwana ishivyo sikuachi na kusindikiza, hata kama sina kazi yoyote, lakini nataka niwe karibu na wewe. Akamsia akae pale. Jamaa likagoma, likasema hapa mtu abaki, kule nakokwenda tunaenda wote, maana najua ninachokitafuta. Sikiliza asubuhi ya leo, tafuta Roho Mtakatifu akujaze katika maisha yako. Ukijaa nguvu za Mungu katika maisha yako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Ukristo wako hautakuwa wa kawaida, utatumika kwa viwango na upako na nguvu ya Mungu itakujilia, utatembea kwa nguvu zake. Eliya akamwacha. Wakafika Gilgal, wakashangaa walipokuwa wanakaribia lile eneo la Gilgal, kulikuwa na chuo cha wana wa manabii. Wakamwambia Elisha, huyo unayefuatana naye hivi unajua kwamba Bwana anakwenda kumuondoa? Akasema, nyamazeni, mnyamaze, najua msinisumbue. Ndio maana nimekuja na huyu mtu, huyu mtu simuachi. Na ukitaka uinuliwe ndani ya kanisa, tafuta watu wenye nguvu za Mungu ndio uwe karibu nao. Ukiwa karibu na waombea utakuwa mbea. Ukiwa karibu na waombaji lazima roho ya maombi itakuambukiza. Ukiwa karibu na watu ambao muda wote ni watu wa ibada, utakuwa mtu wa ibada. Leo hii upokee roho ya ibada, upokee roho ya maombi, upokee roho ya kufuatilia mambo ya kiroho katika maisha yako. Wakamaliza Gilgal. Walipomaliza Gilgal wakaenda eneo lingine liliitwa Betheli. Akamwambia, basi baki hapa Gilgal. Akasema, hapa mimi sibaki, huko nakokwenda ndiko nakotaka. Wakafika Betheli. Walipofika Betheli, manabii waliokuwepo pale Betheli wakatabiri, wakasema, Elisha, usifuatane na huyu mtu, maana Mungu anakwenda kumuondoa, na Mungu ametuambia huyu mtu anaondoka. Akasema, kama Bwana aishivyo, msinizuie, najua ninachokifanya. Kama ataondoka kuna kitu natafuta. Usiondoke ibada ya leo bila kukutana na nguvu za Mungu. Haleluya! Mahali pa ibada ni mahali ambapo tunategemea kutua mizigo. Mahali pa ibada ni mahali ambapo tumekuja kunywa ili tukitoka hapa tuwe na nguvu za ushindi katika maisha yetu. Wakamzuia Betheli, akaenda. Walipomaliza Betheli, wakaenda kituo kingine kinaitwa Jeriko. Wakafika pale Jeriko, nao wakamtabiria, wakasema, hii unajua bwana wako anakwenda kwenda. Akasema, nyamazani, najua. Akaaga Eliya. Walipomaliza akaanza safari ya kwenda kituo cha mwisho kinaitwa Jordan. Wakafika Jordan, wakamtabiria, wakasema, Elisha, rudi nyumbani, kaendelea na kazi zako, kaendelea na mipango yako, huyo unayemfuata hutakuwa naye. Akasema, najua na ninachokitafuta nakielewa, nyamazeni. Eliya alimtazama Elisha akamwangalia, na Elisha akamtazama Eliya. Biblia inasema walipomaliza kuaga kituo kile cha Jordan, akateremka mtumishi wa Mungu Eliya akakaribia mto wa Jordan, na ule mto ulikuwa umejaa. Biblia inasema akachukua nguo yake ya juu alikuwa ameitanda, akaikunja mara mbili. Alipoikunja, jamaa likaomba, Roho wa Bwana akaja ndani yake. Alipokuja akapiga maji, alipopiga maji yakagawanyika. Eliya akaanza kutembea akifikiri Elisha amemwacha ng'ambo. Kila hatua aliyoenda Eliya, Elisha yuko nyuma. Kila hatua aliyokuenda Elisha yuko nyuma. Eliya amefika mwisho, amtazame nyuma Elisha hamuoni. Anasema, unatazama nini? Eliya yuko wapi? Mimi hapa. Uwe mfuatiliaji wa mambo ya Mungu, uwe mfuatiliaji wa kazi ya Bwana, uwe mfuatiliaji wa mambo ya kiroho. Elisha alikuwa anataka jifunze huduma na amtumikie. Leo tuna Wakristo wengi makanisani hana huduma yoyote. Acha nitandike, tuko ndani hapa. Kristo kuomba hajui, kuimba hajui, kufagia kanisa hajui, kufanya kazi hapa kanisani hajui, Yeye ni mtu wa kuingia na kutoka. Leo kitaeleweka. Leo kitaeleweka. Leo kitaeleweka. Tunataka ujaa Roho Mtakatifu katika maisha yako kama Elisha alivyojaa nguvu za Bwana. Biblia inasema, akasema Eliya akamwambia, kwa kuwa uliomba jambo hili niliona ni gumu, lakini kwa ufuatiliaji huu sina namna, sina namna. Biblia inasema Eliya kainua macho akaona gari la moto linashuka kutoka mbinguni, linakokotwa na farasi, linakuja kumchukua Eliya. Akaanza kufika mahali Elisha anashangaa, leo kitu gani kinatokea kutoka mbinguni? Biblia inasema ghafla Eliya akaingia ndani ya gari, na lile gari anajaribu Elisha, likamwacha, lifti ikaondoka. Eliya alilia sana, akasema, baba yangu Eliya, baba yangu, baba yangu, baba yangu, tumetoka mbali na wewe, unaniachaje? Unaniachaje? Biblia inasema alipokuwa akiomba Elisha akakumbuka Eliya, akachukua vazi lake akalirarua, akalitupa chini. Elisha akasema, nenda zako, hili vazi nililochukua naamini nimechukua sehemu ya huduma yako, sehemu ya roho yako. Jamaa akabeba vazi ya Eliya akaliweka mabegani, akawa anarudi. Alipofika pale akakuta ule mto umeshafunga njia, hakuna pa kupita tena. Wana wa manabii wa kituo cha Jordan namwambia, tulikwambia sasa tutapita wapi? Yule ambaye alikuwa akiomba miujiza inatokea ameishaondoka. Jamaa akasema hamuelewi nilichokuwa nakitafuta. Akalikunja naye vazi mara mbili aliyopewa na Elia. Alipolikunja akatamka akasema, uko wapi Mungu Elia? Wewe ambaye nimekutafuta siku zote za ujana wangu, nimeacha mashamba, nimeacha mifugo ili nikutumikie. Uko wapi leo? Ndani ya maji ya Jordan. Akapiga maji. Alipopiga maji njia ikapatikana. Elisha akaanza kupita, akawa anatembea. Wana wa manabii wa Jordan wakasema, roho ya Elia ijuu ya Elisha. Acha asubuhi ya leo Mungu akutambulishe, akujaze Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ukijaa Roho Mtakatifu maisha yako yatabadilika. Leo hii tuna Wakristo wengi wako mwilini. Na usishangae watu wanasali kanisa moja, mchungaji wetu mmoja Mwakajoga, lakini hawasalimiani. Hawasalimiani. Mimi niliwahi kutana kitu kama hicho nikiwa Sumbawanga, tukiwa na wageni, wamama tunawapanga, mama fulani, mama fulani, mtamhudumia mgeni. Mama mwingine anasema kama mmenipanga na fulani mimi siji. Kwa nini? Havi hivi. Leo vitaiva. Leo vitaiva. Leo vitaiva. Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kuondoa tabaka, ni kuondoa chuki, ni kuondoa magomvi, ni kutujaza kwenye uwepo wake, tumtumikie kwa viwango vikubwa ndani ya maisha yetu. Ndio maana mimi nawapenda sana Wakristo wachanga waliookoka. Na leo hapa nitawaombea Roho Mtakatifu, nitawatambulisha wakati wa maombezi. Nawapenda sana Wakristo wachanga. Wakristo wachanga hawana maswali juu ya Mungu. Lakini Wakristo ambao mmekaa miaka mingi, mmezeeka hata kiroho, umefika mahali unasema mimi nimekomaa. Umekomaa hauombi, mimi nimekomaa. Umekomaa siku za katikati hauji kanisani, mimi nimekomaa. Leo tunawasha moto. Leo lazima moto uwake. Haleluya! Wakristo wachanga siku zote ukimwambia, ukiomba Mungu atajibu maombi yako. Utakuta kila wakati yuko kwenye maombi. Maana naamini kwamba Mungu anajibu maombi. Lakini Wakristo wa miaka mingi unapotaka kumfundisha lazima uandae daftari. Pointi ya kwanza, namna ya kumwendea Mungu. Pointi ya pili, namna ya kujitakasa. Pointi ya tatu, namna ya kusogea mbele za Bwana. Yaani hata kusogea nako tunamfundisha asogeeje mbele za Bwana. Lakini Mkristo mpya ukimwambia Mungu anajibu maombi na ukiomba Bwana anajibu, anaenda moja kwa moja. Haleluya! Hana maswali, anajua Mungu yupo na anajibu maombi. Na leo tunataka upokee sehemu ya Roho wa Bwana ikalie maisha yako. Tunataka hapa Kisewe EAGT waombaji, watu wanaomtafuta Bwana, wanafunga, wanakesha, Anatoka hapa Jumamosi, amekaa hapa weekend kuanzia Jumamosi jioni yuko kwenye maombi. Jumamosi yuko kwenye maombi. Jumapili anaamkia hapa amejaa roho, anamtafuta Bwana. Lakini si ndio yaliyo makanisani. Leo ndani ya makanisa ni kushindana namna ya kuvaa. Ngoja nitaandike. Na wengine hapa mnaniombea kimoyomoyo nimalize. Simalizi! Wewe ulize watu wanaochelewa ibadani Jumapili. Waulize kwamba kuna kitu cha maana. Yaani amenyosha nguo ya kuvaa Jumapili, Jumamosi amenyosha, amejiandaa. Akivaa anaanza kujiangalia kwenye kioo. Akiona sivyo, anaanza upya kufukunyua tena kwenye sanduku. Anaanza kunyosha tena. Huku ibada imeanza, huku maombi yameanza. Na huyu mtu sitegemee kuna nguvu za Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni mwadilifu. Kama angejazwa nguvu za Mungu asingeujali sana mwili, angetanguliza mambo ya rohoni, angetanguliza mambo ya kumcha Bwana. Na ndio maana unakuta mtu amekuja kanisani tena anakuja saa 5 kwa kuchelewa.
Kisha weka na nywele ziko hapa mbele kaziba uso, halafu na kiatu kirefu. Hata ungemwambia kaa huko huko akubali, watamuonaje kwamba amependeza? Anaweza kachelewa kaanzia kule, viti viko vya kukaa kule.
Anataka kae mbele huko. Kalakacha, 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 kalakacha. Hatutaki ibada za namna hiyo. Tunataka ibada ambazo Roho Mtakatifu anatembea juu ya maisha ya watu kama alivyotembea juu ya Eliya na Elisha. Tunamhitaji Roho wa Bwana. Haleluya, haleluya. Ni hatari sana maisha yako kama hayana nguvu za Mungu, ni hatari. Na ndio maana kuna Wakristo wengine wakisha muona mtu anaomba analia machozi, wanaanza kumhoji, una matatizo. Ukisema kwa nini? Nimeona unaomba we, unalia we, unagalagala we, mimi nadhani una matatizo. Nasema hapana, nimekutana na nguvu za Mungu. We niambie wewe, niambie wewe unanificha nini? Mimi najua leo hii, zamani tulikuwa tunawashangaa watu wa dini, watu wa dini walikuwa wanatushangaa sisi kwamba wanalia, walokole wanaanguka chini wanagalagala, walikuwa wanatushangaa watu wa dini. Leo hii wa makanisa ya Kipentekoste tunashangaana sisi wenyewe. Tukimwona mtu ananena kwa lugha tunafikiri ana matatizo. Tukimwona mtu analia tunafikiri kuna jambo limempata. Sikiliza, hakuna aliyesogea kwenye uwepo wa Bwana akacheka. Alipokutana na uwepo wa Mungu alianguka chini, aliomboleza, alilia, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ndiyo maana leo umetoka saluni, umetengeneza nywele, leo utarudi umevurugiwa.
Nikwambie kweli, nguvu ya Mungu itatembea hapa. Tutawabebelea hapa. Hata kama makeup zako ulipaka leo zitafutika makeup zako, maana Roho Mtakatifu atashuka. Roho Mtakatifu atashuka, ataingia kugusa maisha yako na kuyabadilisha upya tena. Ndio maana ndani ya makanisa leo mtu akiomba watu wanamshangaa. Siku moja nimeenda kuhubiri mahali fulani, wakasema ombea mkutano. Mshirika mmoja akasimama kwenye madhabahu, si mshirika, si mchungaji, nadhani tulikuwa na mtumishi wa Mungu, akasimama pale, tunasema ombea mkutano, akaanza Roho Mtakatifu akiisha tutatafuta heshima kwa namna yote. Akasimama, mwambie mpaka kipaza sauti, akainua mikono, shikamoo Yesu. Nilishangaa sana, nikasema kutokujaa nguvu za Mungu ni shida. Tunapoenda mbele za Mungu hatuendi na shikamoo, tunaenda na upako, tunaenda na moto, tunaenda tukijieleza mbele zake. Tunamwambia Baba, tupo mbele zako, tunataka uwepo wako, tunataka nguvu zako, tunataka Bwana ukutane na sisi. Elisha alipojaa roho ya Mungu iliyokuwa sehemu maradufu juu ya Eliya, waandishi na wanatheolojia wanasema miujiza aliyotenda Elisha ilikuwa mingi kuliko Eliya. Na hata kifo cha Elisha kilikuwa cha ajabu. Siku moja amekufa Elisha, wameenda kumzika, wakamzika. Walipomzika, wana wa Israeli walikuwa wanapigana vita na taifa fulani. Akafa mmoja Mwisraeli. Sasa wakawa wamebeba maiti, wakazika, wakaona kaburi hamna Wakasema kwa nini tusimweke kwenye ile kaburi ambayo nafasi yake inatosha? Wenzetu walikuwa wanaweka kaburi moja linaweza likawa na watu hata wengi tu, maana walikuwa wanatengeneza kama mapango. Wakasema kwa nini tusimweke kwenye kaburi la Elisha? Wakae hapo, wakabeba maiti, wakafungua lango la jiwe, wakaweka ile maiti. Walipoweka, wakati wanaisogeza ile maiti, ikagusana na maiti ya Elia. Wakashangaa ile maiti waliokwenda wanaizika ikakurupuka, ikaanza kutoka nje, ikaanza kukimbia. Huo ndio upako tunaotaka, kugusa watu wengine waliokufa wapate kuinuka na kutembea tena. Tunataka upako unaogusa watu wengine ambao wamekata tamaa, wamekufa, lakini wanasimama tena. Wale wazikaji badala ya kushangilia kwamba tuliyekwenda mzika amefufuka, wakaanza kukimbia. Hata ungelikuwa wewe unaenda kumzika mtu amekufa hapa, alafu ndio unamwandaa, alafu nataka kumfunika shuka, unakuta unafungua shuka alafu anaanza kutoka. Sidhani kama utasema yo wao, lazima utachomoa. Wakakimbia wote, wakamshangaa. Elia amelala pale pale, upako uko pale pale. Upako haufi, upako unadumu, upako unakaa, upako unazingira. Ndio maana tunatembea kwa upako. Akina mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Petro, alikuwa amejaa upako. Siku moja alikuwa anaenda kuhubiri mahali fulani Petro, wakati anaenda kuhubiri watu wakagundua njia hii Petro anapita, wakaleta wagonjwa wakawaweka njiani ili Petro awaombee. Petro akasema saa ya kusimama kwenye mkutano imefika, siwezi kuendelea kuombea wagonjwa hapa, walazeni upande huu. Wakawalaza. Kivuli cha Petro chenye upako, kila kilipogusa mtu aliinuka na akapona. Hiyo nguvu iko wapi ndani ya makanisa? Hiyo nguvu iko wapi ndani ya Wakristo? Hiyo nguvu iko wapi? Tunaitaka nguvu hiyo irudi tena. Tunamtaka Roho Mtakatifu arudi tena. Na kwa sababu hamuombi, mnatafuta vipako vya wahubiri, vitambaa vyao. Naomba kitambaa cha mhubiri. Mimi nikikupa cha kwangu hiki utambulia majasho tu. Ni majasho tu. Upako hauji kwenye vitambaa. Upako unakuja kwa kumtafuta Bwana, kwa kufunga na kuomba na kukesha. Upako hauko kwenye mafuta, upako hauko kwenye maji, upako hauko kwenye chumvi. Upako uko kwenye kufunga na kuomba na kumtafuta Bwana na kuishi maisha ya viwango. Ngoja nitaandike hii, maana kuna wengine mnadoeaga mnaenda kwenye maimani ya ovyo. Ngoja nitaandike hii. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, Mungu anataka we mwenyewe umwendee. Hahitaji mimi nikuombee alafu nikupe kitambaa, alafu ndio kitambaa hiki kitambaa nikikupa unaweza ukakisahau, lakini upako hausahuriki. Utatembea nao, utaishi nao, utalala nao. Na kwa sababu watu wamemweka Roho Mtakatifu pembeni, siku hizi hata kunena kwa lugha ndani ya makanisa kumeshuka. Mtu akianza kunena kwa lugha wanamshangaa. Wanamshangaa. Naona huyu mchanga huyu, mchanga. Yaani ukinena kwa lugha unakuwa mchanga. Mchanga. Na wengine wanasema sio lazima unene, lazima sisi wengine tunanena kimoyomoyo tu. Ndio hawa waneni kwa lugha, wanasema wananena kimoyomoyo. Biblia inasema piga kelele usiache, omba, paza sauti. Penye moto utahitaji kuuliza, utaona tu moto unavyoteketeza. Na leo nataka nikwambie, upokee Roho Mtakatifu, ujue kuomba ipasavyo. Siku moja nikiwa Rukwa, kijana mmoja alikuwa amepata mchumba. Sasa yule kijana wangu yule alikuwa mwombaji sana. Alikuwa mwombaji mpaka alitengeneza mahema, anaondoka na gari lake, anaweza kapiga siku tatu yuko kwenye mlima anamwomba Mungu. Naomba nafunga, naomba na kesha, naomba na funga, anaomba na kesha. Siku moja wakati tuko kwenye ibada, yule kijana alijaa nguvu za Mungu, akadondoka chini akaanza kugaragara. Mchumba kumbe akajisikia vibaya, akawa anamkata kijicho, ananiaibisha huyu. Kwani lazima ugaragare? Mbona wengine tumejazwa sisi tunanena tu kwenye kiti, tunafanya tu hivi, tunafanya tu, tunafanya tu. Hatuna roho huyo. Tuna roho ambaye ukija hapa umejazwa Roho Mtakatifu, utasahau umetoka saluni, utasahau umevaa suti, utasahau umesoma, utasahau una nyumba nzuri, utasahau una hela, utasema nina kiu, nina njaa, sema nami Bwana. Sasa yule kijana alipoendelea maombi, Ameomba yule binti kikamkera. Wale wasichana wenzake wanamwangalia, angalia mchumba wako sasa anavyolia. Yaani ananikera mimi huyu. Ananikera. Yaani anagalagala. Kwani yeye ni mchungaji? Kwani yeye ni mchungaji anagalagala namna hii? Anaombea nini? Akaona itoshi. Akawasha simu kimya kimya kwenye kiti. Akamwandikia message. Akasema, katika vitu ambavyo leo umenikera, kile cha kunena nena na kugalagala pale chini. Yaani unaniaibisha na uchumba huu. Yaani mpaka wenzangu hapa kwenye kiti hawanielewi. Yule kijana tumemaliza ibada, narudi afungue simu, anakuta message inaingia. Unanikera kunena kwamba nani huyu tena? Mchumba wake. Akaja na message kwangu, sasa mchungaji, yule mchumba wangu ameniandikia message. Niliposoma nikasema, mwanangu, hilo ni zima moto. Hilo ni zima moto. Siku kaliingiza ndani litazima. Litazima moto. Hautaomba tena. Nikasema hilo ni zima moto. Ukiwa na mwanaume anayeomba, mama anaomba, vijana anaomba, wafanyakazi ndani ya nyumba anaomba, nyumba nzima inaomba, inamtafuta Bwana. Aliponiambia nikampigia simu, nikamwambia naomba uje mara moja ofisini. Amekuja pale. Nikamuita yule kijana. Nikasema umemwandikia simu yoyote, message yoyote kijana? Wewe mchungaji, kwa kweli nimefika mbali sana. Nikasema ndio maana uko mbali sana, umemwacha Mungu. Nikasema mtu anaomba na mtafuta Mungu, unasema na kuaibisha. Wewe na Yesu mnahusiana vipi? Kama mtu ameamua kumlilia Mungu, unajua Mungu anaomba juu ya nini? Lakini sasa si awe na kiasi. Kwani mimi sineni? Mimi mwenyewe nimenena kwenye kiti, nilikuwa nagugumia tu. Nagugumia. Na ndio maana ndani ya makanisa yetu hii haya wachawi wamo, wazinzi wamo, majizi yamo, yote yamejaa humo. Na leo mazinzi mtanikoma. Leo wazinzi mtakoma. Nitawaambia mashemasi, mtasimama pale kanisa lenu, hakuna milango, hakuna kutoka mtu hapa. Hawa ndio wanaua nguvu za Mungu, hawa ndio wanamuondoa Roho Mtakatifu, hawa ndio wanakuwa kinyume na uwepo wa Bwana. Tunataka leo Roho Mtakatifu ashuke. Siku moja nilikuwa huko kwa Rukwa, wakati niko Sumbawanga, nikashangaa kijana mmoja alikuwa mwimbaji mzuri na binti mmoja mwimbaji mzuri, wakaondoka kwenda kununua dagaa, wawili tu, binti hajaolewa na hajaoa, wakaondoka wawili tu, wakafika kule kununua dagaa. Baada ya kufikia hata kwa mchungaji, hata hekima iwepo, waulizwe maswali, mmekujaje wawili tu? Angalau waulizwe maswali tu wasaidiwe. Wakaona kwenda kwa mchungaji ni tatizo, wakapanga gesti. Alafu wanajidai wana hekima, mwingine anapanga namba 1, mwingine anapanga namba 2. Ngoja leo nitaandike, mnikodolee macho na taandika hivyo. Nikutaandika. Nikutaandika kwa sababu leo ndani ya makanisa tuna Wakristo wahuni. Nikutandika, ikiwezekana ubadilike, alafu ujazwe Roho Mtakatifu, urudie kwenye viwango vya kwanza ulipookoka mwanzoni. Ulifanya vizuri, lakini kadri unavyokaa kanisani umeendelea kuishi maisha yale yale ya kidunia. Imefika jioni, kijana akahama kwenye chumba chake akaenda kwa binti, eti anaangalia video, na wakati kwenye chumba chake na kwenyewe kuna video, akaangalia. Binti anamkaribisha, karibu tu, jisikie vizuri tu. Kijana, binti akakaa kule mwanzo wa kitanda, kijana akakaa hapa. Muda wa saa 1 wanaangalia hizo mnaita movie hizo, wanaangalia. Kijana alikuwa amekaa hapa akaanza kusogea. Wanaangalia akaanza kusogea. Wanaangalia akaanza kusogea. Binti wala hashituki, akaanza kusogea. Wanaangalia makalio yakaanza kupiga bumping pamoja. Kalio la huyu na la huyu vinagusana. Na nataka niwaambie mwanamke na mwanaume ni sawa na petroli na moto. Yaani ukimgusa tu kuna hisia zinatembea. Ndio maana tunawafundisha kujiepusha na kukaa mbali na kila mwanaume na kila mwanamke ili maisha yako yawe ya ushindi siku zote. Walipoendelea kukaa pale, kijana tu akashangaa tu analegea. Mwanamke naye akashalegea. Mwanaume akaweka mguu pale, wakaanguka. Wameanguka. Asubuhi anaamka, binti ndio anajidai wa kiroho. Hivi nimefanyaje lakini? Ushindwe shetani, ushindwe. Sikiliza.
Sikiliza niwaambie, kumshinda shetani kunahitaji roho ya maombi. Kumshinda shetani kunahitaji kujaa roho. Kumshinda shetani kunahitaji msimamo. Kumshinda shetani kunahitaji kuwa makini na kuishi maisha ya uangalifu katika maisha yako. Wakakaa wamemaliza wiki, wakawa wanakuja kanisani. Ibada imejaa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akawa anatembea, waimbishaji wanaimba, na ndio maana mnaoabudisha hapa muwe wa maombi. Lazima mtafute Mungu. Na mimi nimewaambia hata kanisani kwangu, mwana praise yoyote, Ijumamosi ni siku ya kulala kanisani, kuombea ibada na kuimba. Hatutaki nyimbo ya maombolezo, ya maombo, hatutaki maombolezo. Tunataka nguvu za Bwana, tunataka uwepo, tunataka moto, tunataka viwango, tunataka tukiimba tuone Roho akishuka, watu wakitoa machozi mbele ya Mungu wao, wakisema Mungu umetuona, Mungu uko pamoja na sisi. Watu walikuja na matatizo, wakifika hapa matatizo yanaondoka. Ya jamaa, kumbe kaachwa na mchumba. Sasa baada ya kuacha mchumba, sasa atieje huruma, bora aimbe wimbo huo ajifariji. Ya jamaa maombolezo, ya jamaa. Mimi nikamwangalia fundi mitambo nikamwambia tu zima. Anajaribu kuimba, anakuta sauti wa vyombo pandisha nani, sisikiki. Nikamwambia ni mimi nataka usisikike tu. Hatuwezi na mtu kuimba ni kutabiri. Hatuwezi kutabiriwa maombolezo na sisi tukaanza kuimba ya jamambo. Wote hapa tutaomboleza, biashara zitaomboleza, ndoa itaomboleza, maisha yako yataomboleza, afya yako itaomboleza. Haleluya! Ndio maana tunatangaza, nimeziona nguvu za Bwana, nimeona uwepo wake, nimeona uwepo wake. Kwa nini tunatabiria kuona uwepo wa Mungu juu ya maisha yetu? Sasa wakaja wakafika kwenye ibada, wale waimbishaji waliimbisha, Roho walishuka. Hata kabla ya mahubiri nikakuta watu wanaanza kujazwa, wengine walikuwa na mapepo, mapepo yanapiga kelele sema moto. Baadaye nikawaona wale watu, kwa sababu nilikuwa nimewafuatilia sijaona wiki nzima kanisani. Nikamwambia mzee wangu wa kanisa, nikasema waambie wale watu fulani na fulani wasisalimia wakati wa wageni hapa, watasalimia baada ya kuonana mimi ofisini, wasisalimie. Wageni wanakuja kusalimia pale, wanataka mchungaji amesema msisalimie. Na ndani ya makanisa kuna makundi haya, wanaosimama na uongozi na wanaoponda nini? Oya nikutaandike. Haleluya. Wale mabinti akaanza kupanda sumu. Yaani mchungaji mkali kweli, eti tusisalimie, kwani yeye ni nani? Mimi ni mchungaji. Kwani unijui? Mimi ni mchungaji. Na kijana wa kiume huko sasa amezoea sana. Kwani msisalimie sasa? Na tena sijui nahisi si kwa sababu tulisafiri yule kaka anajua sisi tumefanya nini, tumemaliza ibada. Nikawaita. Mlikuwa wapi? Wakajieleza. Kwa nini mnaondoka wawili tu? Na nini mmeokoka? Mtaondokaje wawili tu kama mume na mke mumeongozana? Kwani hutuamini? Nikisema wanaoanguka ni akina nani? Wao wanaoaminiwa ndio wanaoanguka. Nikasema sasa hamtasalimia kanisa, na kuanzia sasa msiimbe, msifanye huduma, na wiki hili naingia kwenye maombi. Kama Mungu ataniambia hamna dhambi, mimi mwenyewe nitawapa nafasi ya kusalimia kwamba jamani, hawa walikosea tu utaratibu wa kufanya hivyo, lakini hawajatenda dhambi. Lakini ndani ya wiki hii Mungu atajibu kama ishivyo. Nikasema kanisa hili si mali ya Mwandunga, ni mali ya Yesu. Na kama ni mali ya Yesu, mwenye kanisa halali, mwenye kanisa anachunguza ndani na nje, mwenye kanisa hakuna giza, mwenye kanisa hakuna mbali, mwenye kanisa anaangalia. Macho ya Yesu ni ndani na nje, yanaangalia na kuchunguza. Nikasema ndani ya wiki hili kitaeleweka. Tukashikamana wazee, tukaanza maombi. Takasa kanisa Mungu, takasa kanisa. Tukaendelea kuomba. Wewe siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, nikashangaa ananipigia simu binti, mchungaji, na shida. Shida gani? Baba, naogopa kujieleza, uje tu. Nikasema wewe usifikiri jambo dogo tu mia kutoka ofisini kukufuata huko. Eleza shida yako. Baba, kama vile vile. Vile vile vipi? Ulivyokuwa umesema vile vile vipi? Akakata simu. Mke wangu akuwepo. Sasa twende tukamwone. Nikasema haya. Kawasha gari kufika pale. Tumeingia pale kwake.
Meno yote binti ameharisha wiki yote hiyo, anaharisha. Ameenda hospitalini apewe dawa za kuzuia kuharisha, wakimpa dawa ni kama ndio wanang'oa koki. Kaharisha, pua imechongoka, iko peke yake pa. Meno yake nafikiri anapiga mswaki white lint, yuko pale. Karibu, sauti nene kama nini. Karibu. Kumwangalia mtu mwenyewe hatumuoni hata kumuona, tunaona tu kichwa pale. Tukakaa pale. Mama mchungaji, mwanangu nini? Mchungaji naumwa, naumwa, mchungaji, mama mchungaji naumwa. Sauti nene, mtu haipo. Amechukua kitenge, maana kwenda uani imekuwa kazi, anajiharishia hapo hapo, amejifunga. Na bahati mbaya katika nchi zote hakuna pini ya watu wazima. Amechukua mkanda, mnati, amefunga na mnati. Roho Mtakatifu leo tunamtaka hapa. Na kama mpo wazinzi leo mnakoma. Maana nguvu ya Mungu inakwenda kutembea. Na mimi naomba ujisalimishe mapema kabla sijaanza maombezi. Jisalimishe mapema, ukimbilie mbele kwambia hapa nimekosea. Sikiliza, nakwambia vitu vya kweli ambavyo Mungu amevifanya, ambavyo Mungu ametenda. Tunapofanya huduma hii tunafanya ili kurejesha mahali ambapo tulikuwepo kwanza kwenye utakatifu. Haleluya, haleluya. Sasa mwanaume yeye hakutaka kututafuta. Tukamwambia tuambie mchungaji, kweli ulivyosema siku ile tulipoondoka, tuliondoka tu na nia nzuri. Tulipofika kule nikapanga chumba, kijana akaama kwenye chumba chake, akawa anaangalia TV, alikaa mbali kabisa, akawa anasogea. Basi nikakuta nimeishiwa nguvu, tumeanguka. Na huku kanisani watu wamegawanyika, mchungaji amezidi ukali. Wewe unasema lakini jamani, mbona mchungaji amefundisha tusiongozane ongozane kama kumbukumbu na wanawake? Na kama mtu hapa mnaongozana mwafa. Maana shida ya vijana wa leo, kampani yao kubwa ni kushinda na mabinti tu. Haogopi kwamba ni msichana wa jinsia tofauti, anampiga piga na mabega tu. Na ndio mnaoharibu ushuhuda hata huko nje, wanaona ni watu wa kawaida, kumbe kanisa ni kitu cha tofauti. Kanisa ni chumvi, kanisa ni nuru. Haleluya! Sasa baada ya hapo binti akaanza kueleza. Nikamwambia kwa sababu ya maneno yenu mliosema mimi nawaonea, na ili kuliponya kanisa, hayo nao niambia haya, ukaliambia kanisa Jumapili kwamba ni kweli mmeanguka. Maana kuna watu wanawasapoti, na mimi nikisema amejieleza, unaona anamgandamiza tena. Nitakupa paza sauti, tutafungulia spika mpaka mwisho, alafu waambie sasa, ili wale wanaokuunga wajue wamepotea njia. Nikasema mimi nakuombea tu hapa ufunge kuharisha. Ukishafunga kuharisha, Jumapili tunatuma gari inakubeba, alafu uwaambie watu. Na nikasema nitasubiri ule wakati wa matangazo, watu wapo wote, uwaambie. Sawa mchungaji, maana naona kifo hiki hapa, kifo hiki hapa, kifo kiko hapa. Tukaondoka. Mwanaume yule binti akampigia msichana yule simu, akampigia simu. Akasema mimi nimemwambia baba yote. Umemwambia? Yote. Alichokifanya. Akasema bwana, kama umemwambia mimi huko kanisani siendi tena. Bora usije tena kuliko kufanya dhambi ukakaa kanisani. Unaloga, unaharibu, unatia mchanga kwenye chakula. Baadaye yule kijana na yeye wa kiume, Mungu akaanza kumshughulikia, miguu ikaanza kujaa, inajaa, kuvaa suruali hawezi, zimejaa, ibidi awe anavaa kikoi. Kujisaidia chooni hawezi kuchuchumaa, miguu imekuwa minene, hawezi kuchuchumaa. Ilibidi aende kwa seremala amtengenezee kistuli kirefu, alafu hapa katikati pa kukalia atoboe, ili aweke kwenye shimo la choo, alafu alenge choo ndio ajisaidie. Na kuambia vitu vya kweli. Baada ya hapo yule kijana akaamua kutoroka kuja Mbeya. Alipotoroka kuja Mbeya, akaingia kanisa letu liko pale mjini moja. Yule mchungaji hajui chochote, anahubiri kwenye mahubiri yake. Kuna watu wanatenda dhambi, alafu anakimbia, alafu anajificha, bado Mungu amekuona. Akaona oho, mahubiri ni yale yale sasa. Kabla ibada akakimbia. Akampigia Yule msichana wake sasa, Bwana, nimekuja hata hii kwenye kanisa, naona Mungu yuko nyuma yake kabisa. Nini kabisa? Yaani amehubiri yale yale ambayo mchungaji anahubiri. Anasema kuna mtu ameingia hapa, anakimbia, amejificha dhambi. Sasa nikaona ni kama ameniona. Yule binti Jumapili ibada imejaa. Nikasema jamani, kabla sijaanza kuhubiri, tuna mtu hapa na neno la kusema. Wamemuona yule binti. Na wengine wanamshangaa alivyokonda, meno yote yako nyuma. Mbona jamani, mbona anauma sana huyu? Nikasema jamani, tuna mgeni hapa ana neno la kusema huyu mtu. Nikamtaja jina lake, naomba uje hapa. Nikasema jamani, mshikilieni, ana kitu cha kusema hapa. Nikasema yeye ndio mhubiri wetu leo wa kutengeneza kanisa leo. Maana kanisa mko vipande viwili hapa. Akasimama pale. Aliposimama akasema kama nilivyokuambia mchungaji. Mimi sisemei mtu, useme vile vile ulivyoniambia. Kama umeongeza nikisema umeongezea mengine, kama umepunguza sema mbona yale mengine umepunguza. Sema. Akaanza kusema jamani, ni kweli wale wote ambao mlisema sijafanya dhambi, nimefanya dhambi. Nimeanguka tena sio mara moja. Akaanza kueleza vyote pale. Na kwambia Roho Mtakatifu alishuka na kanisa liliongezeka. Maana dhambi ikitoka Mungu analizidisha kanisa. Watu wanaokoka. Uwepo wa Mungu unatembea. Na leo nataka niwaambie, kama mko wazinzi humu, mko wazinzi humu, mtaharisha wiki hili. Wiki hili mtaharisha. Wiki hili mtaharisha. Maana Mungu hachezewi. Anataka kanisa lililojaa Roho Mtakatifu, lililojaa nguvu za Mungu, watu ambao wamejaa upako na uwepo wa Bwana juu ya maisha yao. Leo ni siku yako kumwambia Bwana nitengeneze, Bwana nitakase. Leo tuna watu wahuni ndani ya kanisa, wengine malevi. Nakuta ninajinywea bia hapa. Kisha jinywea hapa, mnafikiri jamaa vipi, mbona siku zote kwenye ibada yeye hachangamki, kumbe liisha leo. Leo tunataka tuwashe moto. Roho ya Eliya ije juu yako. Roho Mtakatifu aje ndani yako. Unaomba hapo, unaomba, unajiachia, unanena kwa lugha. Usiangalie umesoma, usiangalie sijui una hela. Wewe sema nina kiu, nina njaa, nahitaji Roho Mtakatifu katika maisha. Tuna wakati mgumu sana. Yaani kanisa la Mungu duniani liko kwenye wakati mgumu. Wamebeba mambo ya dunia ndio wameingiza kanisani. Leo hii ukimuonya mtu, mbona kinguo hicho kifupi, usifuatilie mambo yangu, kila mtu na mambo yake. Wakimuona kama mchungaji amevaa gauni refu lile, anaona amechelewa. Nguo za heshima, mpende Mungu, ficha mwili wako. Mnanikata jicho, potelea mbali. Hata unikate jicho, lazima nikwambie ukweli. Badilika, rudi kwenye njia za Bwana. Haleluya! Tafute Mungu, ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumcha Bwana. Jaa Roho Mtakatifu, uwe mwombaji, uwe mtu mwenye kukesha. Leo hii hata watu wanaoshuhudia mitaani, watu wanaogopa. Siku moja mimi nimebeba watu, twendeni kushuhudia. Nimewapakia kwenye gari, nashuka pale nikakuta nimebaki peke yangu. Kuuliza fulani eti ana shida dukani pale. Na simu wakanikomesha wakazima. Nikasema tukirudi kanisani tutaonana. Lazima kanisa, watu wakijaa Roho Mtakatifu hawaogopi kushuhudia. Watu wakijaa Roho Mtakatifu hawaogopi kutoa pepo. Tunataka warokole watoe pepo, waombe na wagonjwa, waombe na watu ambao wana mateso katika maisha. Leo hamna. Watu waoga. Mtu akitokea mwenye pepo mtaani huko, anasema wewe subiri mchungaji wetu, ikifika Jumapili, yani nitakupeleka kwa mchungaji wetu. Wenzenu miaka hiyo hatukuwa na wokovu namna hiyo. Yaani ikitokea pepo nyumbani huku unatoa pepo, Jumapili kama leo unaomba namba ya kushuhudia. Mchungaji na ushuhuda. Kule kijijini kwetu kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na mapepo, nikaomba naye akafunguliwa na yuko hapa ameamua kuokoka na anahitaji ubatizo. Tunampelekea. Leo hii shuhuda hiyo hamna. Na ndio maana ndani ya makanisa leo hakuna shuhuda. Hamna. Miaka ya nyuma Jumapili jioni vilikuwa vipindi vya shuhuda. Mungu ametenda nini ndani ya wiki? Leo hii ukisema jamani tutakuwa na kipindi cha ushuhuda, Mtu analeta wimbo, mimi mnyonge, mimi mnyonge, mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, maji mengi sana nashindwa kuvuka. Get out! Kama unashindwa kuvuka nenda. Shuhuda hamna, matendo ya Mungu makuu hamna, kwa sababu Roho Mtakatifu ameondoka ndani ya watu. Kwa hiyo shuhuda hazipo. Ukimwambia shuhudia, analeta nyimbo, na nyimbo zenyewe zinazoletwa sio nyimbo za kumuinua Mungu. Siku moja nimemwona mchungaji na ushuhuda, tukampa shuhudia. Naona giza nene linanisonga, niende wapi? E Mungu wa, kama umepotea njia toka, rudi. Shuhuda zimeondoka. Watu baadaye kumuona Mungu wanaona giza, haoni uwepo wa Bwana, haoni mamlaka ya Bwana. Asubuhi ya leo, pokea uwepo, pokea upako, kung'uta katika maisha yako. Leo shuhuda zimeondoka. Miaka ya nyuma tulikuwa tunatamani Jumapili ifike haraka ili nikashuhudie Mungu alichokifanya. Leo hii hamna, ni nyimbo. Na kama amejitahidi kushuhudia, basi ataanza kumtukuza shetani hapa madhabahuni. Yaani wapendwa, yani shetani huyu jamani, yani shetani jamani, jamani shetani yupo jamani, yupo. Anatushuhudia huo shuhuda. Sisi hatuna sababu ya kumtaja shetani hapa. Tunamtaja Mungu na uwezo wake na mamlaka yake. Hii si ibada ya shetani, ni ibada ya Yesu, ni ibada ya Roho Mtakatifu, ni ibada ya Mungu. Kwa hiyo huyo lazima tumtaje Mungu sana, tumtaje Roho Mtakatifu, tumtaje Yesu, maana ndiyo ibada yake. Leo washirika hawana shuhuda, hamna. Mkimwambia shuhudia, tunashika mikono inakuwa karibu na kuziba masikio, maana akiongea kitu hapa mpaka masikio yanauma. Jamani, shetani yupo. Yaani nikashangaa tu napita mahali fulani wakaniambia we kunywa kidogo, kunywa kidogo. Nikamwambia ushinde shetani, ushinde. Nikakuta amenibembeleza, jamani, shetani huyu, nikanywa. Ndio washirika wale. Na ndio maana kwenye sherehe nyingi za Wakristo, wakati wa sherehe za harusi, kuna wengine wanakunywa pombe. Pombe. Anakunywa pombe, anaangalia sherehe zinafanyikia wapi. Yeye ni mtu wa wapi, wa huku Mbagala. Sherehe ziko wapi? Ziko kule ndani kabisa kule Tegeta. Sasa huku wa Mbagala wako hapa hamna. Akifika kwenye ukumbi anacheki watu. Nyinyi mnafikia anaangalia wafahamu, kumbe anaangalia wanaonifahamu wapo wangapi. Akicheki mstari huu hakuna anayemfahamu. Akicheki huu hakuna anayemfahamu. Akicheki huu hakuna, akicheki huu hakuna anayemfahamu. Wanaanza kugawa bia. Jamani, wanaotumia Tusker, wanaotumia, wanamshushia mbili pale. Wakimshushia mbili pale, halafu yule MC anasema cheers. Yeye hawezi kuweka cheers. Ah, mambo haya jamani, sio lazima niweke cheers. Yuko tu kimya kimya pale. Wakianza kunywa, mnafikiri mwenzenu anainama pale, pengine anatafakari, kumbe anawekea karibu hapa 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 hapa. Mmoja ilimtokea. Ameenda kwenye sherehe huko. Kumbe yule mama yule anayeshuti kamera kama ndugu yangu, kumbe anamfahamu. Akasema si mlokole huyu. Si kwa mchungaji Mwandunga huyu. Huyu si mlokole. Anakuta naye anakunywa. Tena yale machupa marefu yale, kichwa kama flamingo, ndege flamingo, kichwa hivi. Anakunywa. Na yule anayeshuti anamwekea pale, pana shuti pale. Umefika muda wa kucheza muziki wa dunia. Yule mama kasimama, anacheza na mume wa mtu na ameolewa. Na msifikiri walioolewa wako salama kama hana Yesu. Hata kama una Yesu, una mume, una mke, hujakutana na nguvu za Mungu, ni rahisi pia kudanganywa. Kilichotokea, anacheza na mume wa mtu, anacheza, anashuka naye, anashika, anambebelea, anacheza. Yule shuta anashuti tu pale. Mpaka ana zoom kabisa, ana zoom kabisa, anamsogeza, anamrudisha, anamsogeza, anamrudisha, ana zoom kabisa, amemweka mpana kabisa, anacheza na baba wa watu. Ah! Yule anatikisa, huyu mchungaji wake huyu kweli. Sasa ikaisha sherehe. Siku moja mimi natembea na gari, yule kijana alikuwa na duka, nikateremka pale ninunue maji.
Nikaanza kumshuhudia. Akasema mchungaji, afadhali ya sisi bwana. Nikasema unasemaje? Afadhali ya sisi nyinyi walokole mchungaji. Tena humo kanisani wengine ni mbuzi, wengine ni kondoo. Na mbuzi inawezekana ni wengi sana. Nikasema bwana, mimi sichungaji mbuzi, nachunga kondoo wa Mungu. Akasema unasema? Mimi sichungi mbuzi, nachunga kondoo, watu waliookoka. Na kanisani pale mimi nakataza dhambi na wahubiri kweli ya Biblia. Akasema sawa mchungaji, nimekuelewa. Ngoja nikupe zawadi yako. Akachomoa CD. Akasema naomba chukua hii CD. Nimekupa bure. Bure. Na ni nzuri na kufaa kwa uchungaji wako. Nikasema kuna nini humu? Nilikuwa naenda mahali fulani, nikaona ngoja nikaangalie CD kwanza. Nikageuza gari. Nimefika ofisini kwangu, nikachomeka. Kwanza nikakuta watu wamejaa. Wengi wamejaa. Ulikuwa kwenye ukumbi wapi? Kuna sherehe? Ana maana gani ukia? Naona wanaangalia. Alafu baadaye amekata vipande, ameweka vingi vya matukio ile mama. Namuona huyu mama si mama fulani huyu mwenyewe. Tena alikuwa mtu mkubwa, ana cheo kabisa jeshini. Jeshi la polisi, ana cheo kabisa. Nini amekuja kufanya nini hapa? Alafu kila kwenye meza ni bia, hamna soda. Bia. Nikashangaa kwenye meza yake naye amemwekea ziko pale. Huyu vipi? Mbona hawaambii mimi situmii hizo bia, niwekeni maji. Nikasema oh, ameweka tu, alishindwa pengine ujasiri wa kuwakatalia, lakini hanywi. Nikashangaa yule anayetembea na opena anafungwa tu piu piu, amefika pake pale piu, mimi nikashika kichwa. Baadaye anahamasisha yule MC, jamani kila mtu ashike, naye akashika. Jamani tufanye cheers, nikakuta yeye anainama. Haya jamani tuendelee, tayari mkimaliza zipo nyingi tu za aina mbalimbali. Nikakuta anainama. Yule jamaa akazoom kule chini anakoinamia, nikakuta ni mdomo hilo, halafu ngacha ngacha ngacha. Nikasema nilitikisa mikono yangu, nikasema Mungu wangu, huyu kijana ndio maana sasa nikupe zawadi. Kumbe kuna mlevi kanisani anakunywa pombe. Nikampigia simu, wewe kijana ulichukua wapi hii picha? Akasema umeona nini mchungaji? Nikasema mimi nakuuliza. Akasema ndio maana nakwambia kuna kondoo na mbuzi. Huyo uliyemuona ni mbuzi, ni kondoo. Na mimi sikutaka kupindisha, nikasema kwa kweli huyu ni mbuzi. Nikasema huyo ni mbuzi. Na nikasema sasa kwa kuwa umenionyesha, maana yako umenipa kazi ya kumtoa mbuzi katikati ya kondoo. Nikampigia simu ile mama, yuko ofisini. Kampigia mama fulani, uko wapi? Na wanaelewa mimi nikimpigia simu tu nasema mchungaji, simu ni ya usalama, sio usalama. Nikanyanyua simu yangu. Nikasema mama fulani uko wapi? Ah, niko ofisini baba. Nikasema saa 10 na kuhitaji. Mara moja. Siongei kwa kubembeleza. Mara moja saa 10 na kuhitaji. Kuna nini baba? Mimi nasema na kuhitaji. Ningetaka nikwambie kwenye simu, si ningekwambia uje. Sasa kama umeokoka umejaa roho, huna wasiwasi kwa sababu uko salama na Yesu. Lakini wengine mkiitwa na mchungaji hapa Mwakajugwa, kuna nini baba? Niambie tu mtumishi wa Bwana, kama nimekosea nionye. Ah, njoo ofisini uonywe vizuri. Imefika saa 11. Mchungaji, saa 10:30. Mchungaji, samahani nimechelewa. Niambie tu baba, niambie tumetingwa. Nisema hata ukija saa 12 tunakusubiri. Akaona oho, mbona rahisi tu. Nikashangaa kwenye namba yangu ya simu nasikia message titi titi titi, message mbili. Nafungua hivi 400,000. Kuangalia aliyetuma ni yeye mwenyewe. Nikasema hela nakula na kufukuza kuko pale pale. Hela nakula na kukutangaza kanisani na kukutoa ushirika kuko pale pale. Saa 12 amekuja kaninunulia mashati na vitambaa vya suti na tai kaweka. Nimefika pale wazee walikuwa wamechelewa, nimwapigia wazee wawepo pale. Wakawa wamechelewa wazee. Baba nimekuja samahani, nikasema subiri kidogo. Nina mzigo wako sasa. Umepata ule mwingine wa kwenye simu? Sasa nashukuru umenipa, asante. Nikaenda haraka, si akazirudisha hela zake, akasema nimepotea namba, nikazitoa. Weka mfukoni mtoto wa Yesu. Maana nikimtenga naweza kakimbia karudisha muhamala. Mimi nikasema ziwe mfukoni. Akitaka kurudisha hazipo, ziko huku. Na akinifuata nimwambie ulinipa kwa ajili ya nini? Baada ya hapo Wazee wakawa wanakuja, nikamwambia mama samahani, subiri kidogo. Akashituka, hawa wazee wanakuja kuna nini tena? Na haelewi, maana tukio liko lifanya ni mbali. Na alijua hakuna anayemfahamu. Na hata kama mtu atasema ameleta taarifa atakataa. Nikawaonyesha ile picha. Si mama fulani. Anamshika mume wa mtu, yuko naye. Yuko naye, anambusu, yuko hey, mchungaji zima, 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 zima. Ni matusi haya. Matusi
tayari. Nikasema ndio mtu mwenyewe nimemuita. Akaingia pale. Nikasema nimekuita. Kwanza nashukuru wazee, nashukuru amenitumia hela mshirika wangu hapa. Niwe mwazi 450,000 zimo mfukoni, nashukuru kwa kunipa hela. Alafu na mashati yako hapa amenipa na vitambaa vya suti. Asante mama. Nadhani hizo umenipa nikashonee suti hizi hela kama za kulipa kwa fundi. Mchungaji sawa. Sasa mama, tumekuita hapa. Wewe ni mlevi, si ndio? Mimi sipindishaki, wewe ni mlevi, si ndio? Mlevi mimi? Yaani wachungaji sasa kama ndio hivi mmefika mbali. Nikasema naomba usiniletee uhuni hapa. Usiniletee uhuni, wewe ni mlevi. Akaanza kuja juu. Sasa kwa sababu tuliweka CD mle mbali, mimi nikaibonyeza chini hapa tu. Sasa tutulie. Ili kafunguka kwa. Na yeye mwenyewe anaangalia pale. Anaona ukumbi. Anavuta hisia. Mara anamuonyesha yeye yule jamaa ameanza huyu. Hey, hey, hey. Mimi namwangalia tu, tumwangalia wote wazee wote tunamwangalia. Kachukua bia, anainama na kunywa. Yule jamaa akazoom, akavuta yote, chupa iko mdomoni. Alafu mpaka kahaka huku kanaenda mpu mpu mpu. Yule mama akasema, mchungaji, nifukuzeni tu kwa mambo hayo. Akaondoka moja kwa moja kanisani. Na ana bahati mbaya na mimi nimetoka tena Sumbawanga na kuja kuhubiri Morogoro kwa askofu mkuu pale. Na alikuwa yeye upande wa traffic. Na niko kwenye mwendo na gari hiyo hiyo gari hapo, akakimbia barabarani kunipiga mkono. Kanipiga mkono, nilikuwa na dereva kijana wangu. Akasema paki pale, umezidisha speed. Imezidi kama moja tu. Naangalia mimi speed imezidi moja. Akasema tusamee, ni kidogo sana, mguu hauna macho. Akasema hajajua mimi nina gari hilo, aliniacha na gari lingine. Akasema hapa mtoki bila hela. Kabembeleza dereva wangu, kabembeleza, kabembeleza. Mwisho akasema basi leta hata 15,000 niwaachie. Akaja kuniambia anaomba 15. Nikasema nani? Nikasema yule namfahamu yule traffic. Wewe sikiliza, mwambie ngoja bosi mwenyewe aje akupatie. Aliponiona mimi ndio mchungaji wa hey! Hey! Nikamwambia kijana washa gari twende. Nikaenda safari. Ndio madhara ya kuishi maisha chini ya kiwango cha Roho Mtakatifu. Ukiishi maisha yaliyo ya giza giza, Mungu atakuumbua. Na leo tunamtaka Roho Mtakatifu akutane na sisi, atujaze, utoke hapa umejaa nguvu za Mungu. Tusimame. Tusimame. Tusimame.